Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana. Tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha 80% ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Hapa Nzoia nimekuwa naongea na wakulima leo, wananiambia leo ndio miwa yako ikatwe, na tunahitaji permit na unahitaji uhonge mtu ndio akupatie hiyo permit ya kukata miwa. Wakati miwa walikuwa wanapambania pale nyuma, inakuwaje? Kwa sababu wameingiza sukari zimejaa kwa magala ya Nzoia, hawana haja na miwa yetu, wanataka kuuza sukari ambao wameingiza kila gai. Kwa hivyo hii serikali ni serikali dhalimu, na tunataka tuseme hatutakubaliana na nyinyi. Huwezi kutugandamiza na uweze kututawala pia. Sisi tutatembea Kenya mzima tuwatafutie marafiki nyinyi. Hakuna kabila ambaye imewahi kosea Sifuna. Mtu anakukosea individually. Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao, nitafute marafiki Kenya mzima, tuende Ukambani kesho, tuende.
Kule Vihiga watu wanasema one term. Kule Kakamega nikipita kwa Khalwale ni one term. Bungoma msituangushe. Sisi tunasimama nyuma ya kijana yenyu Edwin Sifuna kwa Linda Mwananchi, na sisi tunawaomba tutembee pamoja.
Kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya, hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. Waheshimiwa, sasa hii ndio budget sako. Kuna appropriation bill yenye inakuja. Pesa yenye President Ruto amekuwa akitembea akizindua miradi does not have a budget. Muende tupigane hiyo budget ikue. Airport ya Bungoma imekwama. Airport ya Kakamega imekwama. Barabara zote za Kakamega zenye walizindua zimekwama. Za Vihiga zimekwama. Za Busia zimekwama. Za Bungoma zimekwama. That is our work. Our work, Mheshimiwa Webuye East, Dan Wanyama, is not to come in Luhyaland and shout two term. Our work is to say one term, one term, one term, because these people are not working for us. Bishop Kadima, Oriomna Khwesia, this chance. You are my brother from Kakamega. This is a big chance. We stand with the church and we respect you. We will not allow the Luo nation to be the playground of jokers and dreamers who have no idea where we came from, where we are, and where we want to go. Mwami Were abe na munye.
Ruto hajasikia? Unajua ako na shida ya masikio. Ametuletea hapa Ebola ituue. Ruto anataka kumaliza Wakenya. Nyinyi ndio nani? Na wacha nimalizie hivi. Sisi kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wa bunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika.
Kenya yetu tunajua iko hali mbaya, wananchi wanaumia, bei ya mafuta ndio hiyo, hospitali ndio hiyo, matibabu hakuna, elimu imeharibika na ingine mingi yote. Wacha tuumie Lakini Rais William Ruto atuachie uhai, akhulekhelekho sa bulamu, khakhurere Ebola tawe.
Bwana Sifuna, mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha? I am not in one term, I am not in two terms. Mimi ni mtu wa no term. Ndio niwaangalie hao wako upande huu wanasema nini na hao wengine wanasema nini. Kwa ujasiri wa Mwenyezi Mungu, I'm the next president of this country. Thank you very much.
Kuna watu wengi ambao waliishi kwa Biblia kwa miaka mingi, lakini Biblia haihitaji majina yao, inataja jina Yesu Kristo kwa sababu miaka chache ambayo aliishi, because of the service to humanity, kwa sababu ya kuhudumikia na kuacha legacy nyuma yake. Those of us who are elected, when time for us to exit comes, we must leave behind a legacy that people will say, this is what we have done that will keep our people hopeful kwenda mbele. There is no tomorrow for you to see tomorrow. You must live today, and you must live to provide development that will take our people forward.
Mimi nataka kuomba viongozi wa Luhya, tuko na Eugene Wamalwa hapa, tuko na George Natembeya hapa, tuko na Edwin Sifuna hapa. Lazima sisi wote tutembee safari moja. Lazima Waluhya waungane, mtu asiingie katikati kuwagawanya. Na mimi nataka kuomba wazee wako hapa, wakija hapa leo wanasema tunataka Waluhya waungane, wakitoka hapa wakifika kule wanasema Mluhya hawezi kuwa president. Pia wazee nataka waanze kusema ukweli. Kama uko upande mwingine, sema uko upande mwingine.